Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mpenzi mtazamaji, karibu sana katika kipindi chetu cha Mwanga wa Jamii ambacho kinakujia kila Jumapili hadi Alhamisi hapa hapa New Africa TV Swahili. Na kama ilivyo ada na kama tulivyoanza wiki iliyopita, katika kipindi hiki tunaongelea kuhusu masuala yanayoathiri mambo ya Afrika, yanayoathiri Afrika bara zima, hususan tukiangalia kanda ya Afrika Mashariki na nchi zote ambazo zinaongea lugha ya Kiswahili. Kwa leo tungependa kuongelea kuhusu suala la elimu, na kama wanavyosema elimu ndio ufunguo wa jamii, ndio msingi wa jamii, na ni lazima tuweze kuelewa mambo gani ambayo yanaendelea, mambo gani ambayo yanatuathiri ili tuweze kusonga mbele. Katika studio leo tunaye mwalimu ambaye ataweza kutueleza zaidi na tuweze kuchanganua masuala zaidi kuhusu elimu. Karibu sana dadangu, pengine tungeanza na kwa kujitambulisha.
Assalamu alaikum, kwa majina naitwa Fatma Muhammad Ahmad. Kama alivyosema ni mwalimu
Naam. Karibu sana dadangu Fatma, na kama nilivyoanza, elimu ndio msingi wa maisha kama anavyosema tangu tukiwa primary ni masuala ambayo tumekuwa tukiambiwa, oh, elimu ndio ufunguo, elimu ndio kila kitu, ndio kila kitu, ambacho ni jambo la kweli.
kabisa.
Lakini kivyako wewe ukiangalia ni kwamba elimu peke yake ndio ufunguo ama yako mambo mengine ambayo yanaweza kutusaidia katika maisha?
Kwa kweli, yani elimu ndio kila kitu kwanza. Bila elimu yani huwezi fika popote, lakini kwa wanaochangia lazima uwe na nidhamu, lazima uwe inaitwaje ile yani heshima ndio inachangia yani ile elimu yako iwe bora na uwe bora katika jamii.
Naam. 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 Naam, mpenzi mtazamaji, nambari ipo kwenye screen, usisite kuwasiliana nasi WhatsApp, Facebook, Twitter, vyovyote vile. Sasa tuendelee na hii mada yetu ya leo ya kuhusu swala la elimu. Sisi tuko Afrika. Naam, dadangu Fatma. Tuko Afrika na Afrika yani kila mtu anajua kwamba elimu yetu okay, iko duni. Wako ambao okay, watu wako ambao watasema iko duni, wako ambao watasema sawa, iko sawa kwenye nchi fulani kadhaa tofauti tofauti. Lakini sasa nataka tuangalie katika nchi ya Kenya. Elimu yetu ikoje? Hadhi yetu ya elimu ikoje?
Aslan elimu yetu ya Kenya kwanza imedividiwa aina mbili, yani aina mbili. Ya kwanza ni kuna ile 844 system na ya pili kuna the British system.
IGCSE.
Yeah, IGCSE. Kwa kweli yani watu wengi wanaona kwamba ile kusoma 844 system ni ngumu. Uanze yani kutoka kindergarten kisha uende primary, secondary, hiyo ni ngumu. Na ukiangalia katika British system ni mambo easy. Napenda muziki, naenda kwa music. Napenda kuwa udaktari, naenda kwa udaktari.
Kwa hivyo hapo yani kwamba wanaangalia yale ambayo wanayapenda wao, wanaenda kuyafanya.
Yani wanayopenda.
Sasa basi kama ni hivyo, kwa nini kuwe yani watu wasipende 844? Fine, watu waseme hawapendi 844 kwa sababu ya kwamba nikienda British system pale nitakuwa nafanya mambo rahisi rahisi, nasonga mbele moja kwa moja. Lakini kweli hakuna faida zozote za 844, ama kuna hikma gani nyuma ya 844 ambayo bado sisi tunaishikilia kama Wakenya, ambayo hatujaigiza wa British system?
Kwa kweli hekima ni kubwa kwa sababu yani ile mzigo unapoanzishwa miaka 18 unafundishwa kwanza kuvumilia katika maisha, ili ukienda mbeleni wewe unakuwa yani taifa bora.
Naam.
Umeona Wakenya wangapi wanakuwa successful in different part. Ukiangalia Amerika, ukiangalia uzunguni, tumekuwa successful na kwa sababu ya hii 844 tumefundishwa kubeba mizigo nyuma.
Naam. Naam.
Ndio hivyo.
Kwa hivyo ile 844 ile ni mzigo na ubeba moja kwa moja.
Unaubeba mpaka huko, yani ukimaliza miaka 18 umejitambua. Alafu pia ile yani inakuacha uwe katika any field uwe bora.
Naam.
Naweza fanya huku nikiwa education, naweza fanya nikiwa udaktari, yani nina degree mbili kwa mara moja. Yani to some like kama Kenya naweza fanya degree tatu nne, ni kujipanga tu 844 system.
Kwa sababu ya
But ukiangalia katika British system, labda nimependa music, lakini yani my albums or my voice haikuwa successful, ndio maana najicommit suicide ama naanza kuvuta mihadarati, yani naona nishajipotezea maisha.
Kwa sababu Kwa sababu sasa hauna chaguo lingine la pili la kwenda kufanya.
Hauna chaguo lingine isipokuwa tu lile moja lako umelifata.
Okay. Sasa tuangalie tu Kenya. Kenya yetu kwa wingi tunafanya na 844, right? Yaani sehemu karibia zote zinafanya 844. Na bado kuna shida ya elimu. Kama vile ulivyosema kwamba 844 Inapatia mtu yani fikra zipanuke na yani anakuwa na options tofauti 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 ya vile atakavyotaka kuishi maisha yake.
Option.
Lakini sasa katika huku nyuma, huku ambako tumeanza, ambako tunasema bado 844 inapatia mtoto mzigo mkubwa, turudi huku nyuma tuangalie hili swala la elimu, hususan kwa wale watoto wadogo wa kijijini ambao maisha kwao wanawalemea. Ukiangalia ile hadhi ya elimu kwa wao ni nzuri, ni mbaya ama kwa wastani?
Kwa kweli yani vijijini tunaona bado kuna shida ya elimu, si kama mjini. Mjini yani kila mtu anataka kusoma bobee mahali popote, lakini vijijini kuna shida, yani kuna mali kwanza ni shida. Family like hatuna pesa kulipia huko mbeleni. Apart from pesa hatuna like yani ile kuna ile support from the family hatuna pia katika hizo vijijini. Pia ukiangalia bado katika vijiji vingine hajakuwa kuna stima, so mtoto anasoma na kandili pia anapata shida, mwisho anasema haina haja ya elimu.
Okay. Sasa na mambo yote haya tumeangalia kwamba 844 inachukuliwa kama ni mzigo kwetu, sio? Na yani na IGCSE ina urahisi, lakini 844 ina matokeo bora zaidi kuliko ya IGCSE, sio?
Una rahisi. Yeah.
Sasa tukiangalia katika yale matokeo ya 844 na IGCSE, ama tuangalie tu ya 844 ambayo Wakenya wengi ndio wanaitumia.
Wanasomea.
Naam. Matokeo yake inaweka elimu ya Kenya katika hadhi gani? Hadhi nzuri ambayo Afrika tunaweza sema elimu ya Kenya ni nzuri, ama itafanya yani tukiangalia elimu za Afrika tunaangalia kwamba elimu ya Kenya si nzuri?
Kwa kweli yani watu wengi hata utaona like kwa Tanzania, Waganda wanakuja kusoma Kenya.
Naam.
Kwa tunajulikana yani hii elimu yetu ya 844 system ni better kuliko elimu zingine. Tukiangalia part ya Tanzania, yani umesoma ukafika paka form 4, but kujoin ile form 5 na form 6, once ukianguka huwezi join another university. Ukiangalia pande ya Uganda huwezi kujoin university mpaka ufanye O level na A level. Ama Kenya, apart from university, hata ukimaliza form 4, yani ukianguka una D, you still have option, waweza kujoin police force, waweza kuanza college ya IT ndogo ndogo, diploma, certificate.
Kwanza na diploma pale ama certificate. Aha. Kwa hivyo hapo Kenya una
Yani elimu bora kuliko nchini hizi za mashariki.
aha, sasa tukiangalia hiyo kwa sababu ya 844 system, yani elimu yetu bora hapa Afrika Mashariki imetokana na mfumo wetu wa elimu.
844 system ndio.
Okay. Sasa pengine tunalinganisha na Kenya na Tanzania. Na tunalinganisha Kenya, Tanzania na Uganda, sivyo? Sasa pengine mfumo wa elimu kwa Uganda ni upi na mfumo wa Tanzania ni upi, ambavyo ndio tunaweza kuangalia kwamba wetu ni bora kuliko wao.
Kwa kweli Watanzania wana kwanza ile, sisi tunapoanza ni 8 sio? Wao ni 6. Kisha apart, yani baada ya 6 ni 4. Hiyo inakuwa the secondary level. Kisha ndo inakuja 2, A level na O level. Kisha inakuja 4. So inakuwa 6 4 2 4. Hiyo. Ama mfumo kisha mfumo wa Uganda ni hivyo hivyo kama Watanzania wanavyoanza ni 6 6. Kisha hapa yani badala ya 4 wa Uganda inakuwa ni 6.
Sita ama saba? Tanzania ni sita. Okay.
Kisha 6, kisha hapa badala ya 4 yani the secondary level inakuja 5 hapa. Maanake yani hapa wanafanya ile, wanapewa mwaka mmoja kuangalia exam yako ya darasa la primary ulikuwa uko vipi. Baada ya 4 ndio kuna the O level na A level.
Sasa hizo zote na yani tukiangalia yani huu mfumo huo, pengine ni kitu gani ambacho kinawafanya kisiwe yani hii ya Kenya, unajua ya Kenya it's very simple, yani 8 4 4.
4
Hizi ni 7 6 2 4 7 6 7 5.
7 5, kisha O level, kisha A level.
Sasa tukiangalia huo mfumo huo, unaona hata yao ni nyingi kuliko ya Kenya. Kwa nini yao iwe iko nyuma kuliko ya Wakenya?
Hiyo yani inategemea vile walivyokaa, yani wakaamua yani kwamba hivi ni hivi ni hivi. Lakini kwa wao yani wajua wana miaka midogo, na kwa prema yani kuanza shule ile kindergarten kwao si lazima. So unakuta mtoto mdogo labda miaka 5 ako darasa la kwanza hivi.
So wakimaliza all system, yani sisi tukimaliza tuko miaka 18, 19. Wao lakini wakimaliza wako 15, 16.
Kuna hili swala la kuhusu masuala ya elimu ambayo hususan katika nchi yetu ya Kenya inakuwa ni shida ya kwamba yes, nimesoma 844, nimefanya 8 ya primary, nikafanya sekondari nikamaliza, lakini watu wengi yani zaidi ya 900,000 wanapenda kutoka nje kwenda kusoma nje. Sisi wenyewe tayari tumetoka nje. Sasa kama mfumo wetu wa elimu ni mzuri, kwa nini iwe kwamba watoto ama wanafunzi watoke kwenda nchi zingine kama sisi hapo tulipo Sudan, ama kama wengine wawe London, ama kama wengine wawe Amerika? Kwa nini kuwe hivyo kama mfumo wetu wa elimu ni mzuri nchini Kenya?
Kwa sababu gani? Kitu cha kwanza ukimaliza secondary, first of all ni ugumu kupata nini university.
Kwa nini kuna ugumu kupata university na kuna zaidi ya university 100?
Kwa sababu yani kama nikitaka udaktari lazima niwe na A plain, subject zote A plain.
Kweli?
But ukiangalia nje kama hapa Sudan, si lazima kila kitu upate A plain hapo.
Kweli.
Kisha sometime umefaulu kweli, but wakikuita ile unique kutaka, wanakuita faculty ambao hutaki. Na kuchange inachukua time hapa pale, wengine wakuambia uwezi badilisha, chukua hiyo hiyo. Ama sometime nina A lakini nataka yani wananipa IT kwa mfano hivi
Na wewe ulikuwa unataka medicine ama ulikuwa unataka engineering?
na medicine, engineering,
Aha. Sasa kwa hivyo hapo unakimbilia.
kusoma nje
Okay. Kwa hivyo nchi za nje inakuwa kwamba nafasi za kusoma zina urahisi,
zina urahisi kuliko hapo tunapoishi.
lakini jambo zuri, wajua jambo zuri si rahisi bwana. Jambo zuri si rahisi. Jambo zuri ndio lile ambalo unafaa ulifanyie kazi ulipate. Sasa kama kufanya medicine ni rahisi katika nchi zingine na si rahisi katika nchi ya Kenya, daktari yupi atakuwa bora hapo?
Eh?
Kama kufanya medicine nchi ya nyingine, yani kwa mfano amepata B+, sio? Na yule aliyefanya medicine Kenya aliyepata A, daktari yupi atakayekuwa bora hapo?
B plus. Yule wa daktari wa A
Sasa kwa hivyo nchi ya Kenya inaweza kutoa madaktari bora zaidi kuliko nchi za nje.
kuliko za sisemi hivyo, lakini yani unaangalia ile mahali. Kwa mfano yani naweza jilipia Kenya, lakini ukiangalia like mzazi anaona kwamba Kenya kuna shida na malecturers kuna nini, so ana prefer mtoto wake asome huko nje kama nchi ya Kiislamu hapa Sudan ama nini, lakini yule wa A atakuwa bora kiasi kuliko yule wa B.
B plus. Kweli. Sasa kuna hili swala ambalo nataka tujadili mimi na wewe dadangu Fatma. Tumesema kwamba zaidi ya 900,000 wanafunzi wanapenda kutoka kwenda kusoma nchi za nje, na kama ulivyosema kwamba pengine ni kwa sababu nchi za nje nafasi za kupata ile elimu ni rahisi kuliko katika nchi ya Kenya.
Rahisi
Lakini bado pia kuna ile ya kwamba elimu ya Kenya iko chini kuliko nchi zingine. Kwa mfano London ama Amerika, umeshaona inachukuliwa ni kwamba hata wale ambao ni viongozi wakubwa wakubwa wanachukua watoto wao wanapeleka nchi za nje. Sasa pengine kuna sababu gani ya kwamba elimu ya Kenya ikae dhaifu kuliko za nchi zingine?
kama inavyotegemea, mi naona like nitegemea shule yenyewe vile inavyokaa, kwa sababu like ukiangalia hizi shule kama Alliance na ukiangalia shule kama zetu hizi za huko Mama Ngina, utaona Alliance ina perform more than Mama Ngina, kwa sababu hapo ya depend ule mwalimu na ile mshahara atakayopata.
Kweli.
Lakini hapo ukiangalia hii shule B hapati mshahara vizuri, so hana haja ya kukaa kusomesha kujisumbua, ili hali mwanafunzi mwenyewe pia yani halipi ile mshahara wake mzuri.
Kwa hivyo pale inakuwa mwalimu hapati mshahara, kwa hivyo mwalimu hataki kufundisha vizuri, kwa hivyo mwalimu elimu atakayoitoa itakuwa dhaifu kwa mwanafunzi.
Dhaifu
Kwa hivyo hiyo ni sababu moja ya kufanya elimu ya Kenya kuzorota kuliko elimu za nchi nyingine.
elimu zote.
Okay, pengine kuna sababu nyingine.
Okay, sababu ni hiyo tu navyoona
Okay. Kwa hivyo tukiangalia kwamba ile elimu kama kutakuwa na mwalimu mzuri atakayefundisha vizuri, ile elimu ya Kenya itakuwa bora kuliko elimu za nje.
kabisa. Hata tusende elimu ya nje, angalia tu between private school na government school. Kwa nini wazazi wengi wanakimbia government wanaopeleka watoto wao private? Ndio hivyo, maanake hapa tunajua elimu hii iko bora, hii elimu iko duni hapa government.
Oh. Kwa Kwa hivyo tukiingilia hilo suala la walimu ni kwamba mwalimu akipata mshahara mzuri anaweza somesha watoto vizuri.
Vizuri.
Kwa mfano sasa vile ambavyo Kenya kumekuwa kuna migomo mingi ambayo inaendelea, hawa walimu wanagoma kwa zaidi ya miezi 3, watoto hawasomeshwi. Yaani jambo kama hilo inamaanisha kwamba ile elimu ya watoto ama wale walimu wanaofundisha wale watoto wao kwa sababu ya ule mgomo ama kwa sababu hawajalipwa, inakuwa kwamba elimu wanayopitisha ni elimu duni.
Si kwamba hivyo, wajua pia hapo ina depend na mwanafunzi mwenyewe. Je, huyu mwanafunzi anao bidii? Hata mwalimu akigoma miezi 3, miezi 6, kuna wengine yani wanafunzi wengine wanajisomea wenyewe, wapelekwe private tuition ama yani asome vitabu vya wenzake. Sasa yani hapo ina depend yani na mwanafunzi vile atakavyokuwa.
Okay. Kwa hivyo bidii ya mwanafunzi ndio ambayo itaweza kusaidia katika kuendelea.
Itasaidia.
Okay, mpenzi mtazamaji, tupate mapumziko mafupi, usiende mbali. Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu cha Mwanga wa Jamii, na kama tulivyoanza katika awamu ya kwanza, leo tunazungumzia kuhusu masuala ya elimu hususan katika nchi ya Kenya, mambo gani yanayowakumba, mambo gani yanayowasongesha mbele na gani yanayowarudisha nyuma. Na tumeanza vizuri kwa kuweza kuangazia mambo muhimu ya elimu katika nchi ya Kenya. Karibu tena dadangu Fatma. Naam, sasa katika kuendelea na swala la elimu katika nchi ya Kenya, kama tulivyoanza na kusema ya kwamba elimu ya Kenya sahihi iko 844, sio? Yani 844. Lakini hapo awali wakati wa wazazi wetu, wa mababu zetu, elimu haikuwa 844. Na ningependa kujua kwanza utueleze ilikuwa vipi, alafu pili ni jambo gani ambalo lilibadilisha mfumo wa elimu kutoka vile ilivyokuwa mpaka hivi sasa.
Asla elimu ilipoanza, yani baada ya tulipopata uhuru, ilikuwa tuko watu watatu, yani nchi tatu, Tanzania, Uganda na Kenya. Lakini baada ya 1977 tukaachana, yani Kenya ikaamua kujitenga na nchi zingine iwe peke yake. Kisha 1985 ndo Daniel Arap Moi, rais wa pili, alianzisha the 844 system.
Naam.
Lakini hapo 1977 mpaka 1984 kulikuwa yani utaona like wamama zetu wamesoma home science, wamesoma mambo tofauti, mambo kupika, kushona, sijui masomo, yani masomo tofauti tofauti, so that mtu akiolewa anajijua, yani kujijenga.
Naam.
Kama unafanya kazi unajua huku kujibalance na ndani ya nyumba vipi.
Naam. Kwa hivyo sasa ni kitu gani pengine yani ambacho kilifanya ikabadilika kutoka kwanza ulikuwa mfumo gani hapo awali?
Mfumo ulioanza ilikuwa ni 7 4 2 3.
Ikawaje mpaka ikawa 844?
844 kama alivyosema rais wa pili ndo alibadilisha, kwa sababu labda aliona mambo yalikuwa magumu kwetu kusoma hayo na huna interest na home science labda hivyo akaamua watu wachague yale wanaotaka sasa.
Na ni kweli. Na tukiangalia pengine yani ukiangalia kati ya hii 844 Na hii ya awali vile ilivyokuwa, gani ina ubora?
Kwa kweli yani zote mbili zina ubora. Tukianza ni 7 na 7 4 2 3 ilikuwa na faida zake. Unasoma mambo mengi, unajua mambo mengi ya dunia.
Naam.
Na hii ni 8 4 8 4 4 pia unasoma si kwamba usome, but lakini sasa imeamua unachagua yale masomo wayataka. Labda mimi sitaki physics, sitaki nini business, lakini hapo inabidi usome kila kitu ili ubobee. Hapo hakuna bobea, hiyo ndio ukiangalia tofauti.
Okay. Na sasa katika swala hilo hilo la kwamba unaweza kusema mambo tofauti tofauti, yani katika maisha, na unaweza kupanua akili na unabobea kama ulivyosema katika masuala tofauti tofauti. Lakini tukiangalia yapo masomo ambayo watu wengi wanayaona hayana faida kwao. Ushaona? Tuchukue tu kwa mfano mtu wa kuandika insha ama kuandika composition kwa kimombo. Pengine kuna faida gani katika maisha yetu ya sasa? Yaani kivyako wewe kama mwalimu, unaona hapo pana faida gani kwa mwanafunzi kuwa mjuzi wa kuandika insha ama composition?
Kwa hapo mi naona like ni namna ya kujieleza. Kwa mfano unapewa kisa cha ajali, yaani ile mwalimu anataka kujua, je, huyu mwanafunzi anaweza kujieleza kwa tanakali za sauti, kwa misemo, kwa methali na pia vile vile composition. Huyu mwanafunzi anajua pronoun, anajua noun yaingia wapi, anajua verb iko wapi. Yaani mwalimu ataka tu kujua, je, huyu mwanafunzi yuko sawa, ili yani wajua pia inakusaidia public speaking hizo zote, unaweza kuongea mbele ya watu bila matatizo.
Okay, kwa hivyo angaa hapo unaweza wewe kunyoosha yani masuala yako ya kuandika na pia katika kuongea katika hiyo lugha.
Ya kuandika jamii
Okay. Sasa tukirudi sasa katika nchi yetu ya Kenya, naam. Kuna shida. Na tukiangalia katika bado hii 844 ndio tuseme ndio ile kubwa ambayo inatumika katika nchi ya Kenya, sivyo? Yaani katika kila kona ya Kenya ni 844 ndio mfumo wa elimu unaotumika kwa sana kuliko ule mfumo wa British, sio?
ya Kenya.
Sasa kwa nini iwe kwamba sehemu zingine ama majimbo mengine, yani matokeo yao kwa mfano katika mtihani wa kitaifa yawe chini? Kwa nini katika majimbo mengine elimu yao isiwe kama majimbo mengine? Kwa mfano majimbo ya pwani yasiwe sawa kama majimbo ya Nairobi, ama majimbo ya Kisumu na kaskazini yasiwe sawa kama majimbo ya kusini. Kwa nini kuwe na tofauti ilhali mfumo ni mmoja?
Kwanza tukianzia pwani sana sana, yani lugha ni Kiswahili, so unajiona like hiyo Kiswahili unacho, ili hali hauna chochote hapo.
Naam.
Ukiangalia hiyo upande ya Kisumu lugha hana, lakini anasoma vitabu 'cause mtihani ukija hauji ile Kiswahili nachokijua mimi, nakuja Kiswahili kutoka kitabu ngeli na kila kitu.
Naam. Naam.
So utakuta hapa yule ambaye anajifanya anajua Kiswahili anaanguka, yule ambao hajui anapita.
Kweli. Kweli.
Ile ni fikra yani ya mtu mwenyewe kwamba mi najua kitu fulani sawa, sina haja kuitekeleza. Yule ambao hajui utaona anakupita na unashangaa
Kwa hivyo hapo ni katika swala la lugha ya Kiswahili.
la lugha.
Naam, na katika masomo mengine je?
Masomo kama seme Kiingereza, kwa kweli watu wengi hawapendi Kiingereza.
Kenya.
Yaani naweza sema wanaopenda Kiingereza ni wanawake.
Wanaume wapende Kiingereza.
Wanaume hawapendi sana Kiingereza. Ndio utakuta mwanamume yani anaongea Kiingereza lakini sana sana ana prefer lile lugha lake la Kiswahili.
Yaani katika yani pwani ama Kenya nzima.
Lakini naona Kenya nzima hata kama atatumia Kizungu lakini lazima pale Kiswahili kiweko. Lakini mwanamke anapenda ile uzungu, sasa anachukulia Kizungu kila kitu,
Kwa hivyo yani aongee Kizungu basi.
aongee fluent, hakuna hata Kiswahili pale ndani
Okay. Kwa hivyo sasa hapo niko Kizungu.
kwa Kizungu.
Je, tuangalie.
Hesabati tukiangalia sisi wengi upande wa wanawake hatupendi hesabati. Yani in short, si wanawake, yani hatupendi vitu ambavyo vatusumbua akili yetu. So utakuta mtu hesabati hajui, na labda mwalimu yule aliyompata pia hajafundisha vile namna ya vile mwanafunzi anavyotaka.
Naam.
So tunaona hesabati, mambo na kudili na physics hatuyapendi sote.
Mhm.
Sasa hapo sasa ni wanaume na wanawake, sio? Je, sasa kimajimbo sasa, yaani kama vile jimbo la Kwale, jimbo la Kilifi, la Mombasa, ukiangalia jimbo la Nairobi, ukiangalia jimbo la Kisumu, ukiangalia jimbo la kama Uasin Gishu, kuna tofauti kubwa sana ya elimu ama matokeo katika mitihani ya kitaifa kama ni ya primary ama ni ya sekondari, ukiangalia haya majimbo tofauti tofauti.
Kwa kweli yani hata matokeo ni tofauti.
Naam.
Jimbo la Pwani daima huwa liko nyuma.
Kwa nini?
Kama yani hiyo swali mpaka sasa haijajulikana, lakini naweza sema ni dharau ya wanafunzi na dharau ya walimu. Kwa sababu wanafunzi wengi wa Pwani hasa wanawake, yani hawana ile support. Ndio mtu anakuta anakwambia aslan ako form 4, lakini mimi baada ya kumaliza sina haja hata kusoma, lakini na push push maisha tu niolewe. Ili awe na certificate tu, hata kama ina pale D, yeye kwake iko sawa. Lakini huku pande za Kisumu maisha magumu. So hutaki yani the same story iwe repeated to you. Ushapata, yani unaona wazazi wako wanafanya kazi shamba na wewe hutaki kufanya hiyo kazi shamba.
Yaani hakuna maisha magumu pwani?
Eh?
Hakuna maisha magumu pwani?
Pwani wajua umezoea wazazi wanafanya kila kitu.
Kama ingekuwa hakuna maisha magumu, mbona basi itakuwa kwamba tunazorota? Yaani tukiangalia kama kwa mfano katika jimbo la Kwale ni kwamba linajulikana kwamba kwa kuwa na kutokuwa na maji, ukame, mambo kama hayo. Maisha bado ni magumu. Kwa nini iwe kwamba bado watu wako nyuma? Kama
Tuangalie kama pale tuliposema maisha magumu, sio?
naam.
Lakini yani hupati mzazi anakufanyia kila kitu. Yani kama kuteka maji uko, yani wewe mwenyewe unatoka hiyo saa 10 za usiku kuteka maji. But ukiangalia pwani, mzazi atakuletea maji akupelekee paka huko.
Okay.
Ndio hivyo. Sasa unaona like hauna, yani anaona hana haja ya elimu madamu mzazi yuko hajafikiria maisha ya mbele atakuwaje. Ile hapa huyu anataka asome, atoke nje ya nchi ama aende kwengine ambapo atapata maisha ya starehe. Lakini huyu wa pwani ashazoea starehe from the beginning.
Mimi siamini hiyo ya starehe. Manake nikiangalia peke sijui, labda tuseme mahali town ya Mombasa town, labda tuseme mambo maisha yawe yako hivyo. Manake unajua tukiongelea kuhusu maisha magumu na elimu, yani hiyo ni story pana sana.
Pana sana.
Hiyo ni story pana ambayo itabidi tumerudia muda si mrefu, ni tuiangalie vizuri. Sasa tumeangalia kama kuna tofauti kati ya matokeo ya kielimu ya pwani na bara. Na kama tulivyosema pale, unasema kwamba wazazi wanalo la kuchangia katika swala la elimu. Sasa pengine yani,
Pia inachangia mwalimu kwa sababu
sasa ndio hapo sasa swali linaingia, je, wa kulaumiwa zaidi ni nani katika mfumo wetu huu wa elimu ya mwanafunzi na ya mzazi? Wa kulaumiwa zaidi ni nani? Mwanafunzi ama mwalimu ama mzazi?
kwa kweli naweza sema mzazi ndo afaa kulaumiwa, na hapa pia ukiangalia mwalimu anafaa kulaumiwa, kwa sababu sisi watatu,
Na mwanafunzi je? Mwanafunzi je?
mwanafunzi labda ana bidii, lakini wewe mzazi humshughulikii, mwalimu pia hamshughulikii. Ama mwalimu anafanya bidii, mwanafunzi amlete mzazi wake, mwanafunzi pia anachangia hapo katikati.
Kweli.
Mwanafunzi unaenda unaokota mtu yoyote unamleta, ama mzazi anapeana tu ndugu yake mdogo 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 hivi anampa mwalimu. Yaani hakuna ile mstatili ambao tunasema sisi walimu, mwanafunzi, mwalimu na pembe tatu.
Pembe tatu yani.
Hamna,
Okay, sasa hapa katika nchi ya Kenya yani tuseme hizi pembe tatu hazina nguvu.
hazina nguvu kabisa. Hata wazazi wakiitwa katika meeting hawaji
Kwa hivyo yule kulaumiwa zaidi hapa atakuwa mzazi.
mzazi.
Okay, na je kama shida iko kwa mwanafunzi, mzazi, mimi nimefanya bidii, nimempeleka mtoto wangu shule, mwalimu yuko shule yasomesha, lakini mtoto haendi shule. Pengine lawama bado itakuwa kwake yeye ama itakuwa kwa mzazi ya kwamba hajamshikilia mwanawe vizuri kumpeleka shule.
Bado itakuwa kwa mzazi, kwa sababu kama skuli zingine ukiangalia pande zingine kama hizo unavyosema, yani British iko bora. Kwa sababu gani? Mwanafunzi unapoingia unaweka kidole mahali, yani inaleta message kutoka parent fulani ameingia saa fulani na hivi alikuwa na hivi, yani analetewa message.
Na ukitoka shule huwezi toka bila kuweka tena hiyo, kisha uambiwa fulani asharudi hivi.
Naam. Katika shule kadhaa kadhaa ama katika shule zote za British system?
Ni shule kadhaa kadhaa ambao some imeapply to Dubai pia wamechukua hiyo hiyo method.
Okay.
Ndio hivi unakuta yani ile pande tatu ziko sawa hapo.
Kwa hivyo okay, yani tunafaa tuigize nani sehemu kama hizo za vile ambavyo pembe tatu zinakuwa na nguvu.
No, like mimi nasema kama sasa huyo yani umepewa darasa fulani labda la form 1A. Sasa kama wewe mwalimu hakikisha mtu fulani amekuja. Kama hajakuja mpigie mzazi wake. Leo mtu fulani hajakuja, kwa nini?
Okay. Kwa hivyo hapo sasa ndio ina create ile kwamba ni pawe na pembe tatu ziwe na nguvu katika kila kona.
Ziwe na nguvu eh.
Naam, sasa pengine katika huu mfumo huu, je, yule mwanafunzi ana jukumu gani la kucheza ama ana mambo gani ambayo anafaa atimize kuhakikisha kwamba huu mfumo uko sawa na kwamba elimu yetu katika nchi yetu ya Kenya iko sawa?
Kama mwanafunzi, wajua mwanafunzi haplay role sana isipokuwa tu yeye asome, awe na nidhamu, awe na heshima za darasa, yani a obey zile rules za skuli. Mwanafunzi wajua yake ni kusoma tu, pale amekaa asome.
Okay, mpenzi mtazamaji, usiende mbali, tupate mapumziko mafupi. Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu cha leo cha Mwanga wa Jamii, na kama tulivyoanza tunazungumzia kuhusu mada ya elimu hususan katika nchi ya Kenya. Karibu tena mgeni wetu dada yetu Fatma, mwalimu wetu Fatma, na tuweze kuendelea na mada. Sasa kama tulivyoanza hapo awali, tumezungumzia kuhusu mambo mengi sana yanayohusiana na elimu katika nchi ya Kenya. Sasa hii ningependa kujua pengine ni kwa nini tuseme kwamba elimu haiko sawa? Ni kwa nini tuseme kwamba katika kwa mfano katika jimbo la Kwale ama katika jimbo la Mombasa ama Kilifi ama Malindi ama Tana River ama Kisumu, Uasin Gishu, yani kuwe kuna shida ya elimu. Ni changamoto zipi ambazo zinapitiwa kwa mwanafunzi, zinazopitiwa kwa mzazi na zinazopitiwa kwa mwalimu mwenyewe katika suala la elimu?
Kwanza ukiangalia masala ya ndoa kwamba kuna yani ile mtu ukifika miaka 14 hivi unaona kwamba hii si faida elimu, unaamua uolewe. Pia ukiangalia hapo hapo kuolewa mapema, yani wanaume wengi hawataki mwanamke aliyosoma, so anaamua amchukue yule wa darasa la 8 ama darasa la 5. Hiyo ya kwanza.
Okay, yani hapo sasa tunaangalia ndoa ya kwamba msichana either atake yeye mwenyewe ya kwamba yeye hana hamu ama hana haja ya kusoma, amue kuolewa mapema.
Mwenyewe hamu ya kusoma tena. Ile pia pressure inamsumbua.
Anaona wenzake wanaolewa na yeye anaamua na yeye pia anataka kuolewa.
Anaamua kuolewa.
Ama ya kwamba anaangalia vile ambavyo jamii inavyofikiria, jamii hususan wanaume, kwamba wanaume hawataki.
Wanawake waliosoma,
Okay, kwamba ukisoma pengine inakuwa na shida gani mpaka mwanamume asitaki mwanamke wa kusoma.
kwamba wengi wao wanasema like utampanda kichwa, like wewe ndio wataka kucontrol everything hapo katika nyumba, yani mali inavyoingia, inavyotoka, chakula inayoletwa, hawataki. Wanataka wao ndio wawe the king of the house.
Na tukiangalia pengine ni jambo la ukweli hilo kwa wanawake.
Kwa kweli sio kweli, kwa sababu mwanamke akisoma kuna ushirikiano wa mawazo, kuna ushirikiano wa kila kitu.
Labda umekosea, yani hesabati zako hazijaenda vizuri. Ukioa mwanamke economist
Anakusaidia, mnasonga mbele.
anakusaidia.
Lakini tukiangalia, okay, fine, ni swala ambalo linahusiana na wanawake zaidi, lakini pia linahusiana na elimu. Katika elimu ya sasa, hususan kwa wanawake, wataambiwa kwamba wana haki, wataambiwa kwamba wana, yani kuna mambo ambayo wanaweza fanya na mambo ambayo hawezi fanya. Na mwanamke wa sasa kupitia ile elimu ambayo yani wanapitia, si ya darasani peke yake, hata ya nje ambayo wanaweza kuipata. Wanawake wengi ni kweli kwamba inatokea kwamba wanataka uhuru wao, wanataka kuishi kivyao, wanataka yani mimi kile jambo ambalo nitakaweza kufanya ama kusema niwe na uhuru wa kufanya ama kulisema. Kivyako wewe huoni kwamba kutakuwa na athari mbaya kwa mwanamke kupitia elimu kama hii, ama iko sawa kimwanamke?
Kwa kweli kila kitu kina uzuri wake na kina athari yake. Kwa mfano, yani mwanamke amesoma mengi, but pia wajua umri unaenda. Sasa labda umefika miaka 35, ushakuwa independence, ushakuwa kila kitu. But sasa hakuna mtu wa kukuoa. Kwa sababu kila mtu anaogopa kubisha ile nyumba. Anajua nyumba ile fulani mwanamke amesoma sana pale. Anaogopa.
Kwa hivyo wanawake kusoma wanaogopewa. Jamani, sasa itakuwaje na sisi?
Wanaogopewa sana.
Okay. Haya, sasa tusonge mbele. Sababu nyingine ama changamoto gani nyingine?
Sababu nyingine lile lugha. Kwa mfano shule zetu nyingi zinasomeshwa Kiingereza isipokuwa tu somo moja la Kiswahili.
Ama na Kifaransa na German na hizo tofauti tofauti.
Hizo. Sasa mimi nimetoka pande ambao hata ile Kiswahili sikijui vizuri. Nikienda pale kama mtoto nafundishwa yani vitu ambavyo hata sivielewi mwenyewe.
Yani unajua wewe ni lugha ya mama.
Lugha ya mama. Sasa yani nikirudi nikimwimbia baba ABC, yani naona kwake haina faida. Ni kwamba naharibu utamaduni wetu.
Naam.
So anasema yani elimu haina faida hii.
Yaani sasa hapo ni kwa mzazi au kwa mtoto mwenyewe?
Yani sana sana inachangia kwa mzazi. Anaona unaharibu ule utamaduni. Utachukua utamaduni wa Western. Na ile hali yani wazazi wengi hawataki uharibu ile utamaduni wako uliotoka
Lakini hawa sasa watakuwa wale wazazi wa kule vijijini kwenyewe.
vijijini.
Maanake tukiangalia watu wa Nairobi sidhani kama wana mambo ya utamaduni. Naam, sasa hapo tumeangalia hapo sasa, je, itakuwa na athari sawa sawa kwa yule mwanafunzi anayesoma lugha ambayo haijui?
Kwa mwanafunzi like hakuna athari. Athari isipokuwa tu ile kubadilisha ladha ya lugha. Unachukua lugha ambayo si yako.
Naam.
Na unabobea hapo, unakuwa smart sana.
Okay. Sasa pengine tukiangalia, je, kuna shida gani nyingine ambayo wanapitia? Changamoto.
Shida nyingine, yani pia naweza sema tradition and culture. Kwamba culture zingi hawaamini kama ilivyo. Yani inaingia tu katika ndoa. Wanawake wasisome, wanawake wasifanye kitu.
Kwa hivyo ndo inarudisha lile lile swala la kwamba mwanamke anarudi tena nyuma, asisome.
Utachukua yani kama culture sasa, let's say mimi ni Mkikuyu. But sasa yani unaona some of the dances siku hizi ni za kiwestern kidogo.
Naam, kweli.
Sasa yani wengi wa wazee hawataki hivyo. Wanataka ile dance iwe ile ile, isinge hata western moja. So unapata hapo wanaona hii kwamba wengi wao hawasapoti ni elimu. Wanasema imeharibia nchi yetu ya Kenya.
Imeharibu utamaduni ambao ulikuwepo katika nchi ya Kenya. Okay, sasa hapo tumeangalia pengine sasa katika tukiangalia hususan katika jimbo la Pwani pengine, yani kando na kwamba maisha ni magumu ama mzazi afanye kila kitu, yani kando na hapo kuna changamoto zipi zingine ambazo zinaathiri wanafunzi?
Kingine asla pande ya pwani sana sana tunaathirika na mihadarati. Yani tunaweza sema ni peer pressure ama ni tunaona vile marappers wako kwenye TV, so tuna try ku apply na huku tunavuta mihadarati. Ndio unaona elimu haiko pande sawa.
Okay.
Kitu kingine ni fedha. Wengi watu wa pwani hawana pesa kulipa wanafunzi wao. Ndio hivyo, yani kifedha inaacha mwanafunzi pia asisome.
Aha, kwa hivyo anaona kama umaskini, anakaa kando.
Anakaa kando, tajiri asome.
Okay.
Kuna swala ambalo limeathiri sana nchi ya Kenya, swala la migomo ya walimu, swala la kwamba yani walimu wanaamua hawafundishi, walimu wanaamua wakae kando. Ukiangalia ni yani jambo la sawa ya kwamba kwa sababu hatulipwi pesa zile tunazotaka, waamue kwamba hawatafundisha watoto?
Kwa kweli mimi si support swala la mgomo. Kwa sababu mgomo unatokea pande gani? Wao walivyokuwa walimu wengi walivyokuwa university, yani wanakopa pesa. Unakopa leo una gari A, kesho gari B. Leo nguo A asubuhi, kesho nguo C. So unaona tofauti. Baada ya hapo, baada ya miaka, yani ushakuwa mwalimu, unakatiwa zile percentage zako. Unajikuta labda your fee umeagree 50,000 lakini ukija kupokea ni 20,000. Ndio maana migomo hiyo inatokea. Sasa kwangu mimi naona afadhali mtu asikope ile pesa. Though kunao zile reasons ambazo mtu yuwakupa hiyo pesa. Lakini yani na try kuambia walimu wa avoid as possible kukopa zile madeni.
Kwa hivyo waache kuchukua madeni ili baadaye Wasikuwe na shida za kifedha.
Wasigome. Mgomo.
Okay, sasa katika hizi shida zote ambazo tumeweza kuziangalia, je, pengine tunasonga vipi mbele? Yaani pengine masuluhisho tunaanzia wapi? Elimu yetu iwe bora, elimu yetu tusiwe kwamba tunaenda kuangalia elimu nje, tuwe tunabaki pale pale Kenya. Elimu kwa mfano katika mikoa yote, anga sote tuwe juu, tusiwe na tofauti kubwa. Je, suluhisho zetu ni zipi ama tuanze wapi?
Suluhisho la kwanza kwanza kabisa na ni muhimu kwamba yale tuwe watatu: mwanafunzi, mwalimu na mzazi. Yaani ambao kila mzazi akiitwa mahali, akiitwa kila kitu aende. Pia katika mzazi amwache karibu na mtoto wake, kwa sababu sometime tuna find katika zile guiding and counseling, mwanafunzi anaweza toa zile siri kwa mwalimu mwenzake, yani lakini kwa mzazi hamwambii zile siri. Ushapata? Yani pia inatokea unaweza mwambia mwalimu kila kitu, lakini ikifikia kwa mzazi huwezi mwambia. So yani hapo ni tuwe watatu na pia mzazi awe karibu na mwanafunzi wake.
Okay.
Hiyo ndio muhimu.
Okay. Okay. Na pengine kwa mwanafunzi anafaa afanye nini ama anafaa azingatie lipi hasa?
Kwa mwanafunzi kwa sasa usifikirie mengi. Kweli yani vile wajua kila kitu age ina kitu yake fulani. Nikifika miaka 14 nataka kuwa hivi. 16 nataka, yani kwa sasa we japo kuwa jilazimishe ufikirie tu elimu. Usifikirie yale outsiders, sijui marriages, sijui boyfriend, sijui what. Yani consider just learning. Hiyo ndio advice naweza mpa mwanafunzi.
Na je,
Everything has time.
Okay, sawa sawa. Sasa hapo hizo ni suluhisho kwa wanafunzi na wazazi na walimu wale ambao wako sawa, ambao akili zao ziko timamu, ambao yani miguu yao iko sawa na mikono yao miwili yafanya kazi vizuri. Sasa hilo kundi tuliweke kando. Katika nchi yetu ya Kenya, yani nchi zote ulimwengu mzima, wako ambao wana ulemavu, wako ambao wana shida, wako ambao yani wana shida tofauti tofauti. Naam? Sasa katika nchi yetu ya Kenya, pengine ukiangalia hili swala la watu walemavu, je, linapatiwa uzito ama linapuuzwa?
Kwa kweli linapuuzwa haya masala ya ulemavu. Utapata mtu mlemavu lakini haezi soma skuli ambao watu wote wana ukamilifu.
Naam.
Sasa wanajengewa skuli yao, wanafanyiwa kila kitu, yani tunawatenga, hatuwaachi katika jamii. Ama mzazi hata kumwona ampeleke yule mlemavu skuli, aona hana faida, ndo amkalishe huko nyumbani. Na unakuta huyu mlemavu akisoma anakuwa bora kuliko huyu mkamilifu.
Kweli. Na ukiangalia je, nafasi za kusoma, yani kwa mfano wapo ambao wana shida, pengine alivunjika mguu, yani alianza kusoma vizuri akavunjika mguu mbele kwa mbele, ushaona, ama mguu ndio ukakatwa mbele kwa mbele, mfano akiwa katika shule ya upili ama hivyo, lakini alikuwa ameanza na wenzake sawa sawa. Je, anapatiwa nafasi sawa kwa sawa na yule mwenzake alianza naye katika shule moja, ama kwa sababu ya huu ulemavu ambao ameupata njia kwa njia unamrudisha nyuma?
Ulemavu ule unamrudisha nyuma. Labda katika shule, yani ukiwa university ulemavu kiasi haukurudishi nyuma, lakini katika shule ya upili na shule la primary Ulemavu unakurudisha nyuma sana. Maanake hata ukiona ile squad watakuwa na wewe, si squad ambao yani watakuwa na raha wakisifiwa mbele ya rafiki yao yule mwenzako, achana naye yule.
Kwa hivyo si marafiki wa kweli ambao unaweza kuwa nao.
Kuwa nao.
Okay, sasa kando na kwamba hawapatiwi nafasi sawa kwa sawa na wenzao ambao wako yani hawana ulemavu, wana shida gani zipi zingine ambazo wanazipitia watu walemavu?
Matatizo ni mengi ya ulemavu. Kwanza hawana urafiki na mtu. Kisha watu wanaogopa, labda mtu ni chongo hivi yeye anaogopa ama anachezewa chezewa. Yaani kwa kweli wana matatizo mengi ambao hata ukikaa na mtu mlemavu akikuelezea shida zake utamsikitikia.
Kwa hivyo elimu ya watu walemavu katika nchi ya Kenya bado iko nyuma.
Bado iko nyuma. Though kuna some private inaanza na inataka walimu. Hata ukiangalia pande ya walimu si watu wengi wanaosomea kuhusu ulemavu ambao inaitwa special education.
Kweli? Kweli.
Hakuna mtu anasomea hiyo part
Kwa hivyo pia walimu wenyewe pia ni wachache katika sekta.
katika sekta.
Shule zenyewe je, ni za kutosha kwa watu walemavu ama pia bado ni chache?
Hazitoshi, ni shule mbili tatu hivi.
Kwa hivyo kuna shule chache, walimu wachache na walemavu wenyewe sio wachache.
Ni wengi.
Okay, sasa pengine suluhisho ama tunaweza suluhisha jambo hili kivipi? Tuangalie nini? Tubase na lipi? Tubase kwa yule mlemavu mwenyewe ama tubase kwa serikali ama tubase kwa walimu, tubase ama kwa jamii? Tunaangalia wapi?
Kwa kweli wajua, yani serikali ikitaka kuamua kitu lazima nyinyi jamii mumeangamana mkasema tunataka hivi na hivi. Hata serikali ikitaka kuleta change na nyinyi jamii hamko tayari, hiyo it's not applicable. So ni tunaanzia jamii wawakubali hawa walemavu kwamba ni mtoto kama mtoto mkamilifu. Mpeleke shule, mfunze kila kitu.
Hapo sasa ni serikali.
Serikali.
Naam, kwa mlemavu mwenyewe.
Kwa mlemavu mwenyewe pia asijione kwamba mtoto hajiwezi. Kwa kweli tumeona walemavu wengi wamefika, wamekuwa wanatoa advice from one point to another, wamefikia mbali, wengine wanaimba, wengine wako good in chemistry.
Kweli?
So usijionee huruma, fanya ile kitu ambacho wakiweza.
Naam. Naje kwa jamii?
Shine in the society.
Waweze kusimama waonekane yani.
Uko hai.
Naam. Na je, katika jamii, maanake jamii ndio msukumo mkubwa kwa watu tofauti tofauti. Je, katika jamii tunaweza suluhisha vipi shida za walemavu?
Katika jamii kwa kweli, wajua jamii ni tofauti. Sasa labda hao jamii inaanza na wazazi wenyewe, wamkubali yule mlemavu. Wamkubali kwamba tunakuta labda mlemavu amezaliwa, baba anakimbia, hataki, anajua mtoto wake ni mlemavu. Sasa pale unapozaliwa mtoto, yote yamepangwa na Mungu.
Naam.
Mkubali vile alivyo. Jamii nyingine, yani katika relative ama katika wengine wataweza kumkubali wakiona wale mzazi yuko karibu na huyu mlemavu.
Kwa hivyo sote kwa pamoja tunafaa tushirikiane katika kumpeleka.
Tushirikiane kukubali huyu mlemavu.
Naam. Okay. Sasa pengine unafikiria, je, kuna ulingano kati ya ukosefu wa kazi hususan katika nchi yetu ya Kenya na mfumo wetu wa elimu katika nchi yetu?
Kwa kweli hizo hazilingani.
Okay.
Manake sisi 844 system si tumesoma kila kitu, lakini ukienda tunakuta labda watu wengi wamesoma business.
Naam.
So hapo field na hakuna, labda tunahitaji walimu, tunahitaji madaktari, hakuna. Ama tunakuta watu wengi wamesoma udaktari, ndio maana katika zile application so tunaangalia labda secondary huyu mwanafunzi amepata nini. Ndio maana ukosefu wa kazi watokea hapo.
Okay, mpenzi mtazamaji, hayo ni maoni ya mwalimu dada yetu Fatma, na kama unayo maoni yako tofauti, usisite kuwasiliana nasi, tuambie mawazo yako. Wasiliana nasi Facebook, Instagram, Twitter, WhatsApp kwa nambari ambazo zipo na mtandao ambao upo nao wewe. Asanteni sana, mimi naitwa Naila Khamis, tupatane tena kesho. Shukran.